Kufuatia kukua kwa teknolojia ya ukamataji wa simu za mkononi, hasa zile ambazo zimekuwa zikiibiwa, idadi kubwa ya Tanzania wamekuwa wakiingia matatani kwa kukamatwa na simu ambazo wamenunua mitaani, ambazo nyingi ya hizo zimekuwa ni simu zilizoibiwa au kuhusishwa na makosa ya jinai ikiwemo hata mauaji. Hayo yameelezwa na kamanda wa jeshi la polisi wilaya ya Bahi mkoani Dodoma, Idi Abdalah, huku akiwaasa Watanzania kuwa makini na simu wanazozinunua.
Mimi kwa jina naitwa Idi Abdalah, ndio mkuu wa polisi wa wilaya Bahi. Nimepewa muda mchache wa kuzungumza masuala ya kijinai. Nitazungumza kidogo kijinai, lakini nitazungumza mambo ya usalama barabarani kidogo. Nazungumza masuala ya kijinai kwa umuhimu wa pekee. Naomba sana walimu tufuatilie mambo yafuatayo. La kwanza, nawaonya sana msinunue simu za mitaani. Simu za mitaani usipende sana. Kutokana na teknolojia inavyokuwa sasa hivi, simu mpaka betri ukinunua la wizi, ile barcode ile au nyinyi mnaita msimbomilia, mfumo unakamata. Sio kuna ile betri, kuna zile barcode pale. Nanyi kitaaluma mnaita msimbomilia. Ukinunua betri ile la wizi kwa ile simu iliyoibiwa, tukitrace tunakukamata. Bahati mbaya zaidi unakamatwa na betri ya wizi, yametokea mauaji Mwanza. Tunafanyaje mwalimu hapo? Na wewe umenunua babayu simu. Kwa hiyo naombeni sana simu, beti, wizi. Sasa hivi teknolojia imekuwa sana. Msinunue simu ambazo huna uhakika nayo. Umeelewa walimu wangu? Teknolojia imekuwa kubwa mno. Yaani imekuwa sana. Tunakamata sana watu. Mimi sikuwepo eneo la tukio. Sasa eneo la tukio kesi imetokea Arusha. Mimi OCD nimeambiwa nikukamate. Mimi sijui, nenda Arusha akajibu issue yako. Wamekutrace kwenye mfumo kule, CDR imekusoma huko Kongogo. Na uzuri wake tunakukamata mpaka kwenye point, hata kama huko unaoga unakamatwa bafuni. Ndio. Si utani kabisa nawaambieni. Kwa hiyo naombeni hilo la kwanza, sawa eh?
Mwananchi Digital ikafanikiwa kuzungumza na fundi simu pamoja na muhanga wa tukio la kukamatwa na simu ya wizi ambayo ilihusika kwenye mauaji, ambaye anatueleza namna ambavyo kaka yake alichukua muda mrefu kueleweka na polisi kuwa alinunua tu simu na hakuhusika kwenye mauaji.
Patikana sehemu gani?
Mimi kwa majina naitwa Wiju Lukanda, napatikana chuo cha mipango kama fundi simu. Hii aina mpya ya wizi wa simu au kununua simu ambayo imenani, sasa hivi kuna mtindo umebadilika eh. Kwa kuna wale ambao unakuta simu inaibiwa afu baadaye inaanza kutolewa kifaa kimoja kimoja. Sasa hizi simu kubwa kama iPhone na Samsung, sababu yenyewe nani security yake ni ngumu kidogo. Kwa hiyo unakuta baadhi ya watu au mafundi unakuta inachukuliwa kifaa labda pengine betri au kioo, unaona. Tofauti labda na engine yenyewe haiwezi kuchukuliwa kwa sababu yenyewe inakuwa iko secured. Kwa hiyo haiwezi kunani kutenganishwa. Kama kamera labda pengine ndo zinaweza kuchukuliwa. Kwa hiyo ndo ishakuwa hivyo.
Sasa hivi kuna teknolojia imekuwa kwa kila kifaa cha simu kinawekewa IP yake. Na hivyo hata ukichukua kamera ya simu nyingine ukaweka kwenye simu nyingine, automatically ina detect kwamba hii kamera imetoka kwenye simu hii ambayo iko hivi, yani kwa ule muunganiko wa matukio. Pengine hilo wewe umelipokea.
Ila kwa ambao wafahamu ndo wanaweza kufanya hiyo jambo, lakini kwa ambao anafahamu kama simu ikitokea labda amekuja labda mtu anataka kubadilisha kioo kutoka kwenye simu nyingine, anaweza akamzuia au akamwambia bora kanunue simu yani kioo kipya dukani au betri jipya dukani au kamera, sababu hata pia kamera zinauzwa dukani. Kwa hiyo tofauti na ile ambayo inatoka kwenye simu nyingine ambayo ilikuwa ipo labda imechukuliwa, kwa hiyo ikahamishwa kwenye simu nyingine, hiyo inaweza kutambulika kwa sababu kila nani na device na sasa hivi inakuwa ndani yake hiyo IP address ambayo inaitambulisha. Kwa kesi za betri huwa zinakuja ambazo pengine simu imeshavimba kabisa, betri ambayo ni ya kubadilisha, ambayo pia waga tunabadilisha kwenda kuchukua dukani.
Na pengine kwenye hizi spare za simu, kuna mtu anaweza akaja na simu akamwambia bwana, hii simu nauza scraper. Ushawahi kuuza simu ambayo ni scraper?
Kwa kesi ya simu mimi kununua au kuuza huwa sifanyi, kwa sababu nina elimu pia kuhusu Kuhusu hao masuala ya simu na vifaa vya kielektroniki. Kwa hiyo hiyo kesi huwa sidili nayo sana kwa sababu nishapata elimu kuhusu vifaa vya simu na madhara yake.
Pengine kwa yule ambaye hafahamu madhara yake ni nini, pengine hebu tueleze kidogo, wewe unafahamu nini hasa kuhusiana na madhara ya vifaa vya simu, hasa hivi vifaa ambavyo tunakuwa tukinunua hivi?
Simu kama kifaa cha elektroniki kiko chini ya TCRA ambacho kinakuwa na utambulisho ambao inakitambulisha simu kwamba ni mmiliki fulani na kinapatikana, inakuwa na IMEI number ambayo ndio utambulisho wenyewe wa simu. Kwa hiyo unapochukua simu ya mtu au simu yenyewe kwa kununua kwa mtu, ile utambulisho unakuwa bado unatambulika ni wa kwake, na pia hiyo simu inapoanza kutumika inakuwa inatambulika kama ya kwake. Kwa hiyo unapoichukua inakuwa inatambulika kama ya mwenyewe ambaye umenunua. Kwa hiyo ukinunua kwa mtu kama ni muhusika binafsi mwenyewe, ni bora akupa viambatisho ambavyo anakuwepo navyo wakati anainunua simu, ambapo wewe vitakusaidia endapo kikitokea tukio lolote au majanga yoyote yatakayokuja mbele yako.
Pengine ushawahi kusikia mtu amepata majanga kutokana na simu ambayo ameinunua?
Majanga huwa yapo, na majanga yenyewe yanaweza kuwa pengine simu labda ni sehemu ilipolwa, naona. Kwa hiyo sehemu ikipolwa, labda baadhi ya vitu kama hivyo simu vinaweza vikaibiwa vikapotea. Hasa endapo ikitokea janga limekukuta, pengine simu wewe uliuziwa bila kuwa na ule utambulisho na simu ikapatikana ukiwa nayo wewe, ina maana mshtakiwa wa kwanza utakuwa ni wewe ambao ukiwa naye simu. Naona. Kwa hiyo kama una uthibitisho wowote wa kusema kwamba wewe simu labda pengine ulitoa wapi, itabidi wewe ndio uwajibike. Ndio madhara ya kununua simu au kuchukua simu ambayo sio ya kwako na huna utambulisho nao. Naona.
Naitwa Diana.
Diana nani?
Diana Charles.
Diana, wewe ulishawahi kununua simu ya mkononi?
Eh, nishai kununua.
Na hebu tuambie ilikuwaje pengine uliponunua simu?
Eh?
Hebu tuambie ilikuwaje? Ulikuwa na shida ya simu, ikawaje? Ukaenda kwa nani, ukapataje?
Nilikuwa na shida ya simu. Nikatumiwa hela na wazazi wangu nikanunua.
Na pengine wewe ulienda wapi hasa kupata simu ya mkononi? Nani ulimtumia? Ulikuwa unaulizia kwa marafiki zako ulikuwa?
Kwa marafiki zangu, connection ya marafiki zangu.
Na ulikuwa simu gani na pengine ulinunua kwa shilingi ngapi kama utojali?
Ilikuwa ni Infinix. Infinix, sikumbuki ni shilingi ngapi, kama 250,000.
Ambayo dukani bei ya kawaida inauzwa shilingi ngapi?
250,000 dukani.
Yaani dukani na mkononi wewe ulinunua kwa bei ya shilingi ngapi? Sababu ukinunua mkononi najua kwamba mara nyingi huwa bei inashuka. Pengine
Yaani unamaanisha used mkononi kwa mtu.
Yes.
Sijui kununua used.
Ilikuwa ni mkono, yaani wewe mkononi ninachomaanisha mimi wewe ulikuwa unaelewa vipi?
Nijua simu ya mkononi.
Pengine kwa nini sasa wewe huwa hununui kwa sijawahi kununua kwa nini?
Sijui kununua kwa sababu siamini simu ambayo imeshatumika na mtu yani.
Yaani nini ambacho kinaweza kaa kwenye simu ambayo umetumika na mtu? Yaani nini?
Ubovu wengi wanauza simu ambazo zina matatizo. Hivyo.
Hivi ushawahi kujua kwamba pengine kama mtu alikuwa amefanya tukio alafu akaja kukuuzia simu? Unaweza ukatoka.
Pia kuna kesi za hivyo. Unaweza ukakuta mtu ameiba akakuuzia afu ikawa changamoto.
Ushawahi kusikia kesi kama hiyo?
Shai kusikia.
Wewe ulisikiaje au ilikuwaje?
Nilisikia tena ilikuwa kwa kakaangu. Kanunua simu, kauziwa, kumbe ile simu ilikuwa ya wizi, afu yule mtu alioibiwa alikuwa ameuawa, kwa hiyo ikawa shida kidogo.
Mwisho wake ilikuwaje?
Alisaidiana na polisi, ilimchukua muda, lakini mwisho wa siku akajulikana kama sio yeye. Aliuziwa hivyo.
Na pengine wito wako kwa watu ambao wananunua simu sasa ni upi?
Wahakikishe, yani wao wana uhakika ananunua simu ni ya mtu fulani, ni nzima hivyo, awe na uhakika na kitu anachokinunua.
Aisee, asante sana Diana.
Haya, asante kushukuru.